Najua upo tayari kabisa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, basi nina mengi niliyokuandalia wiki hii, lakini kwanza hizi ni dondoo za Zulia Jekundu. Hailey Baldwin na Drake waonekana kwenye malavidavi. Amber Heard avujisha ujumbe wa maandishi kwa msaidizi wa Johnny Depp Salale. Selena Gomez atoakhirisha tamasha la North Carolina kufuatia ile sheria ya HB2. Calvin Harris na Taylor Swift wameachana kimapenzi. Channing Tatum ajiunga Harvard Business School. Drake na Hailey Baldwin waripotiwa kuwa wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi. Kama ujuavyo, basi kapo hii inapokuwa kwenye uhusiano watu wanategemea kuwaona pamoja kila mahali, na ilikuwa jambo la kushangaza kidogo kwa wawili hao kupanda magari tofauti, japokuwa hivi karibuni tu waliripotiwa kuwa pamoja kwenye mlo wa jioni katika hoteli ya Isabel kabla ya kuanza kujirusha. Drake alifanya pati ya Memorial Day nyumbani kwake, mahala ambapo baadhi ya waalikwa waliona Hailey akiwa kozi na Drake. Haya basi, yote haya ni mitazamo ya Drake na watu wanawaangalia wawili hawa kwa mitazamo tofauti. Amber Heard, mwigizaji filamu matata anayefahamika vyema hususan katika filamu ya hivi karibuni The Danish Girl, ametoa madai kadha wa kadha kwa unyanyasaji wa kimwili aliofanyiwa na mume wake Johnny Depp ambaye wametengana kwa sasa, na inaripotiwa kwamba mwanadada huyo alituma ujumbe wa maandishi kwenye kipindi cha Entertainment Tonight kwa msaidizi wa Depp, ninamzungumzia Steven, ujumbe kutoka mwaka 2014 wakati Depp aliposhutumiwa kumpiga teke. Ujumbe huo unaonyesha msaidizi wa Depp akimpa pole Amber kufuatia vitendo alivyofanya bosi wake. Taarifa ilitaja vitendo hivyo bila kuelezea kwa kina kwamba Depp alilia baada ya kufahamishwa tabia yake, kukiwa na ukweli kupitia ujumbe wa Amber unaosema Amber anakumbuka vizuri kila kitu kilichotokea. Mwanadada huyo anaongeza kwamba Depp amefanya vitendo hivyo mara nyingi tu, lakini bibie kila wakati anaamini Depp huenda akabadilika. Ripoti zaidi zinasema Amber hatomshitaki Depp kwa sababu bado anampenda na hataki kumweka matatizoni. Mambo ya mapenzi hayo. Siri ya kipigo imevuja mtaani, lakini wawili hao bado wanapendana. Wafuatao ni macelebrity wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa kwa mwezi huu wa Juni. Ninaanza naye Fetty Wap, anagonga miaka 25. Jina lake halisi ni Willie Maxwell. Ni rapa aliyejiongezea umaarufu kufuatia singo yake ya Trap Queen. Alishinda tuzo ya mwimbaji bora ya iHeart Radio Music na tuzo ya Billboard Music. Iggy Azalea anagonga miaka 26. Ni mwimbaji wa miondoko ya hip hop. Amepata umaarufu mkubwa sana duniani kwa video mbalimbali maarufu ikiwemo ya Two Times. Kanye West anagonga miaka 39. Ni mwimbaji wa miondoko ya hip hop, mbunifu wa mavazi na mjasiriamali. Vilevile ni mmoja wa waimbaji aliyepata tuzo nyingi, ambapo ameshapokea tuzo 21 za Grammy mpaka sasa. Johnny Depp anagonga miaka 53. Ni mwigizaji maarufu anayesifika mno katika filamu alizoigiza ikiwemo Pirates of the Caribbean. Sasha Obama anagonga miaka 15. Ni binti wa Rais Barack Obama na ndiye aliyeishawishi familia yake kununua mbwa ambaye alipewa jina la Bo. Selena Gomez ameamua kwamba atoakhirisha tamasha lake lijalo linalotarajiwa kufanyika katika jimbo la North Carolina. Celebrity huyu alitoa taarifa inayosema ana bahati sana Kukulia katika nyumba mahala ambapo alijifunza akiwa na umri mdogo kwamba kila mtu anatakiwa kuhudumiwa kwa usawa. Ameendelea kusema kwamba amekuwa akifikiria mara kwa mara iwapo aakhirishe tamasha lake au la, na kugundua kwamba jambo sahihi kwamba ni kusonga mbele na kuchangia sehemu ya tamasha hilo kwa Equality North Carolina na juhudi zake za kushinda vitendo hivyo vya ubaguzi. Kwa kukumbusha tu ni kwamba baadhi ya macelebrity kama Billy Ray Cyrus, Ellen DeGeneres, Nick Jonas na Demi Lovato wanaendelea kuakhirisha show zao baada ya serikali ya North Carolina kupitisha muswada wenye utata ujulikanao kama HB2. Kama nilivyokueleza mtazamaji kwenye dondoo za Zulia Jekundu ni kwamba Calvin Harris na Taylor Swift wameachana kimapenzi. Kuachana kwao kumetokea majuzi tu baada ya Harris alipopata ajali ya gari, ambapo iliripotiwa Taylor Swift alikimbia haraka mno kumjulia hali ya mpenzi wake na kumliwaza, na hapo hakuna anayejua nini kinachoendelea. Taylor alikuwa na furaha mno kwa mpenzi huyo kutoka Scotland, na hata aliwahi kuliambia gazeti la Vogue kwamba alikuwa katika mahusiano bora yanayomfurahisha katika maisha yake ya kila siku, lakini sasa wameachana.
Girls are usually quiet. They don't really take hard drugs. And they're much smarter. Oh no, I killed a girl. We need somebody who can relate to stupid young people.
Hey neighbors, let's shut this shit down.
Middle America packed.
They're trying to dismantle our sorority.
I got an idea. We go with the airbag trick.
That's not gonna work.
If it worked with guys, why won't it work for girls?
Those guys are idiots.
It's a little hard to call the cops without a phone.
Give us that back!
No!
Oh!
What the?
It's called a cord, dumbass!
They don't understand that there's no I in sorority.
There's two, actually.
There's just one.
No, that's a Y.
No, in the middle.
That's an O.
S-O-R-O-I-T-I-T-Y.
Sorority?
That's how you spell it.
You think the titty is silent? Stop it! Stop it!
You chose the wrong side.
We're going to be working on managing our anger through movement.
Eagle, heron, peacock, warrior, mountain, tree, rabbit, fish, locust, king pigeon, and of course, downward duck.
Sometimes when I get upset, I have been known to blow up.
Surprise!
Excuse me.
You've been gone too long, Alice. There are matters which cannot be neglected. Hurry.
Hello, Alice.
Young lady, your time is up. This cannot be good.
I want up!
Bones sinking like stones, all that we fall.
Apocalypse means to destroy this world.
We live in a beautiful world.
Let's go to war.
Everything they've built will fall!
Hello, hii ni VOA
VOA habari kwa Kiswahili.
Baada ya kumaliza ziara yake hapa Washington, Papa Francis
Pata habari, ripoti mpya, uchambuzi wa kina, angalia, soma na sikiliza.
TV, simu ya mkononi, radio. VOASwahili.com.
Channing Tatum, mwigizaji na mcheza dansi, amejiunga Harvard Business School, moja ya vyuo vikuu vinavyotambulika ndani na kimataifa. Celebrity huyu mwenye miaka 36 alishawahi kuzungumza siku za nyuma kwamba yeye na shule haviendani. Aliliambia gazeti la New York Times kuhusu alivyohangaika utotoni na tatizo la ADHD pamoja na kutoweza kusoma, kuandika, kutamka maneno au herufi vyema na kujiona ni mtu ambaye hawezi kabisa kuendelea na shule. Lakini tangu hapo Channing amejifunza njia kadha wa kadha za kuweza kupata mafanikio kutokana na hali aliyokuwa nayo. Na hatua hii inatufundisha jambo fulani. Mimi na wewe mtazamaji utakubaliana na usemi huu kwamba kila penye nia pana njia. Baadhi ya macelebrity waishio mji wa Calabasas, jimbo la California, walilazimika kuondoka kwenye nyumba zao kutokana na moto uliokumba eneo hilo. Miongoni mwao ni Kim Kardashian na Kanye West, Jessica Simpson, Katie Holmes, Kylie Jenner na Mariah Carey. Moto ulisababishwa na ajali ya gari lililogonga gari jingine ambalo lilikuwa jirani na nguzo ya umeme. Wakati huo Ellen DeGeneres, mwongozaji wa kipindi maarufu cha TV cha Ellen DeGeneres Show, alituma picha unazoziona kwenye mtandao hivi sasa, na pia alibandika picha hizo kwenye Instagram na ninakuonyesha katika Zulia Jekundu, na kumpa pole kaka wa Posha kwa tukio hilo lililotokea. Hali kadhalika Kris Jenner ambaye nyumba yake ipo kiasi cha maili 5 kutoka Calabasas alituma tena picha zikiambatana na maneno yasemayo, asante wafanyakazi wote wa zimamoto wa Calabasas na miji ya jirani ambao wamefanya kazi kwa bidii kuhakikisha watu wote katika eneo wapo salama. Mji wa Calabasas una wakazi wapatao 23,000. Dunia bado inaomboleza kuondokewa na bondia maarufu duniani Marekani Muhammad Ali aliyefariki Ijumaa iliyopita akiwa na umri wa miaka 74 baada ya kugundulika na ugonjwa wa Parkinson uliomsumbua kwa miaka 32. Ninakuonyesha baadhi ya ujumbe wa macelebrity mbalimbali kufuatia kifo cha Muhammad Ali. Mike Tyson alitweet maneno haya. Madonna aliandika namna hii. George Foreman alituma ujumbe huu. Mark Wahlberg aliandika maandishi haya. Manny Pacquiao aliandika namna hii. Kama kawaida, ninakuletea masuala ya fasheni kwa macelebrity na leo ninazungumzia mambo ya app. Najua hili siyo jina geni kwako. Justin Bieber mwenye miaka 22 ndiye celebrity wa karibuni kutoa app yake iitwayo Justmoji. Basi hiyo app ina mamia ya emojis na inauzwa kwa $2.99 tu, ambapo itakuwezesha wewe mtazamaji wake na shabiki wake kuangalia mambo mengi unayoyataka kuhusiana na Justin Bieber. Basi celebrity wengine ambao tayari walishatoa app zao ni pamoja na Amber, Kim Kardashian na wengine wengi tu, lakini kwa sasa ni hawa wachache ninaokuorodheshea. Mtazamaji wa Zulia Jekundu, unadhani mtu gani anayefaa kuwa mpenzi ajaye wa Taylor Swift? Tuandikie kwenye moja ya mitandao yetu kama inavyoonekana kwenye luninga. Shukran kwa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, ungana nami tena wiki ijayo. Kwa sasa ninakutakia weekend tulivu na nyororo kutoka hapa Zulia Jekundu.